Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, rais wetu, anataka kuona ukamilishaji wa majengo haya kwa haraka ili watumishi waliopanga panga huko kwenye majengo mbalimbali waje sasa kwenye ofisi zao maalum. Na hili, waheshimiwa mawaziri, mko hapa, hata kama hatujakamilisha majengo haya, agizo la watumishi wote wa serikali kuja Dodoma linabaki pale. Makao makuu ya serikali ni Dodoma na watumishi wa serikali watakuwa Dodoma. Bado kuna wizara chache sana zina watu wamebaki Dar es Salaam. Mawaziri nawaagiza, hakikisheni watu wenu wote wanakuja Dodoma. Na leo hii nimefanya ziara kutembelea majengo ya wizara zote, na nilichofanya leo nimepita kwa wakandarasi wetu wanaojenga hapa, kila mkandarasi na majengo anayojenga, na nitaendelea kukagua kila jengo ili tujiridhishe kuwa kila wizara na jengo lake linaendelea kujengwa na mwenendo uwe ni ule wa kimkataba. Na majengo yote haya tunafikiria, tunakadiria kwa mujibu wa mikataba kufikia tarehe 30 mwezi wa 4 mwaka 2023 majengo yote hapa yatakuwa yamekamilika kujengwa. Jengo moja tu la mwanasheria mkuu wa serikali, kwa sababu ya ukubwa wake kuliko majengo mengine yote, hivi limeenda kidogo mpaka mwezi wa 6 wa 7, nalo linaenda vizuri. Napenda kutumia nafasi hii kwa niaba ya Mheshimiwa Rais kushukuru wakandarasi wanaojenga majengo haya, fanya vizuri sana. Na kwa bahati nzuri wakandarasi wote zaidi ya 90% ni taasisi za serikali. Kwa hiyo serikali kumbe sasa tumejipima kwa tunaweza kujenga majengo kwa viwango kama ambavyo tunaona. Na majengo yote haya yanasimamiwa na wahandisi ambao wanasimamia ujenzi huo kwa viwango. Na taasisi zote ni za serikali pia. Tunayo TBA, lakini pia tuna Arusha Tech, tuna Biko kutoka Dar es Salaam, tuna chuo cha Ardhi, tuna chuo cha Mbeya. Wote hawa wamepata kazi ya kusimamia ubora wa majengo yetu. Na kwa kuwa wanajua matakwa ya viwango vya serikali, hatuna mashaka nao. Na kwa majengo ambayo leo nimewatembelea, pamoja na hili la utumishi, viwango bado vinarudisha na vinafurahisha.